الحمد لله الذي وفق من اجتباه من عباده للتفقه في الدين، ونوه بذلك في الذكر الحكيم بقوله تعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأولين والآخرين القائل: خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا. أما بعد. Katika majlisi iliyopita tulitoa utangulizi juu ya madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, hususan kwenye tarjama yake, tukamwelezea yeye ni nani, kutafuta kwake ilmu, mashekhi zake na wanafunzi wake, na usuli za madhhabi yake, na wanachuoni waliopita katika usuli yake na kueleza madhhabi yake. Sasa hii ni sehemu tunaweza kusema kama ni sehemu ya kwanza katika kuelezea madhhab, lakini kuna sehemu nyingine ambayo tunatakiwa tuijue ili tuweze kusoma madhhabi haya kwa njia nyepesi. Tukisema turuke tuende mbele, hatutaweza kufikia kwenye lengo tunalokusudia, na masaili mengi itatulazimu kutolea maelezo katika kila tunaposoma, wakati kumbe tungeweza kutoa maelezo ya ujumla hapa mwanzo. Kwa hiyo nitajitahidi katika dakika chache niyazungumzie hayo ambayo nilikuwa nimekusudia kuyazungumzia kuhusiana na madhhab. Jambo la kwanza muhimu la kujua ni hukumu ya kufuata madhhab. Wanawachuoni wanalielezea vipi jambo hili? Mtu akawa afuata madhhab ya Shafi'i au madhhab ya Malik au madhhab ya Abi Hanifa au madhhab ya Hanbal, nini hukumu yake? Wanawachuoni wanaelezea vipi jambo hili? Kwanza tufahamu kwamba hizi madhahibi nne za Ahlus Sunnah wal Jamaa ndio njia nzuri kabisa ya kuweza kumfikisha mtu kwenye kufahamu kitabu na as-sunna kwa ufahamu ulio sahihi. Vinginevyo itabidi uje na usuli zako za kufahamu. Tayib, tafuta kitabu na sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma, sawa, diraya na misingi ya kuweza kuliendea hilo unayo. Sasa watu washaiweka hii misingi, wamekurahisishia. Kwa hiyo kuifuata ile misingi iliyowekwa na wanawazuoni katika kufahamu kitabu na as-sunna, ndio hiyo inaitwa tamadhhub. Sasa hili ni jambo jaiz, bali naweza kusema ni wajib, hasa kwa mtu ambaye bado hajakuwa na ahliya, hajakuwa na nyenzo za kumsaidia kujitegemea yeye. Ni jaiz, bali naweza kusema ni wajib katika jambo hilo. Na wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa wamelizungumzia jambo hili. Nitataja baadhi ya kauli zao. Nitazitaja baadhi ya kauli, mfano kauli ya Sheikh Muhammad bin Ibrahim na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, ili kufupisha kwa sababu wakati hauturuhusu. Katika fatawa nambari 235 alipokuwa akizungumzia hukumu ya tamadhhub walintisabi ila ahadi al-madhahib al-arba'a au ahadi al-a'immat al-arba'a, akajibu rahimahullah: at-tamadhhub bimadhhab min al-madhahib al-arba'a sa'ighun Kufuata madhhab kwa madhhabi au kujinasibisha na madhhab katika madhhabi ya moja katika madhehebu nne ni jambo lenye kujuzu, bali huwa bil ijma'i, bali jambo hilo lenye kujuzu kwa ijma'i, maafikiano na wanawachuoni, au kal ijma'i, au ni kama ijma'i vile, wala mahdhura fihi, na wala hapana lenye kutahadhariwa ndani yake, kalintisabi ila ahadi al-arba'a, kama vile kujinasibisha na mmoja kati ya wanne, fa innahum a'immatun bil ijma'i, kwa sababu wao ni maimamu kwa ijma'i ya wanawachuoni. Wannasu fi hadha tarafani wa wasat, watu katika jambo hili wao katika ncha mbili, pande mbili, na kuna msimamo wa kati. Qaumun la yarawna at-tamadhhub bimadhhabin mutlaqan wa hadha ghalatun, kuna watu wao hawaoni kufaa kufuata madhehebu yoyote, na hili ni jambo la kimakosa. Sheikh Muhammad bin Ibrahim Alu Sheikh, Sheikh wake Sheikh bin Baz rahimahullah, na ndiye alikuwa mufti kabla Sheikh bin Baz rahimahullah, mufti wa mamlaka. Kisha akasema wa qaumun jamadu ala almadhahib, na kuna watu ambao wamegandana na madhhab, wamekuwa na jumudi katika madhhab. Wala iltafatu ila bahth, wala hawakutaka kugeukia kwenye bahth. Madhhab imesema atafuata, hataki kufanya bahthi yeye kwa masala haya na dalili hayana ya sawa au si ya sawa, yeye madhhab, sisi madhehebu yetu ni hivi. Kuna watu wako namna hiyo. Wa qaumun ra'aw anna at-tamadhhub sa'ighun la mahdhura fihi, na kuna watu ambao wanaona kufuata madhhab ni jambo lenye kujuzu na hapana kwenye chenye kutahadhariwa ndani yake. Fama rajaha ad-dalilu ma'a ayi ahad min al-arba'a wa ghayrihim akhadhu bihi, wakati wowote itakapokuwa na nguvu dalili pamoja na yoyote katika wanawachuoni wanne au wasiokuwa hao wanne, wao wanashikamana hiyo dalili, wana ni jaiz, lakini wanachoangalia pia ni ile kauli iliyo na nguvu ambayo ina dalili. Kuna watu wa aina hiyo, sawa. Kuna watu wao sema hakuna madhhabu, mimi nitatumia tu haya hadithi ziko, nitakwenda tu. Mwingine kwa mujibu wa aya ulizozisoma na hadithi ulizozisoma, shurutu salati ziko ngapi? Sasa uanze kufikiria, uzipange sasa wewe, kwa sababu hutaki kufuata kauli ya mtu mwingine yote. Itakuwa hii itakuwa sharti au sio sharti? Hii itakuwa wajibu. Umefahamu? Arkanu za swala ni ngapi? Kitu gani ukikiacha takiwa tasijda sahwi? Kwa ukusanye ahadithi na akwali na nini mpaka upate na wewe sasa mwelekeo ili uswali swala ya sahihi kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kazi sahali. Sawa? Kwa kuna wengine wanasema sisi hatuangalii madhhab. Wengine wasema sisi ni madhhab, maadamu hayo ndio madhehebu yetu, wazee wetu, tuko hivi hivi sisi. Dalili yasema madhehebu. Kuna kundi jingine, hizi ni tarafani, ni pande mbili hizi. Sasa kuna wasat, kuna watu wanaona kwamba kufuata madhhabi ni jambo linalofaa, na wakati wowote utakapoona kauli yenye nguvu kwa mujibu wa dalili wataifuata, hata kama iko nje ya madhehebu wao wanayokubali. Hata yale madhehebu waliochagua kama hayasemi hivyo, dalili iko upande mwingine, wao wataifuata. Katika hili kuna kauli ya Imam Ahmad amesema hivi, au katika hili kuna kauli ya Imam Malik, katika madhhabi ya Malik kuna kauli hii kwa mujibu wa dalili hii ndio yenye nguvu, na hilo tutalielezea kwa utaratibu wake. Kwa hiyo kuna kundi halikutaka kufanya utafiti likagandamana na madhhab, na wengine wakasema tutaki madhhab. Lakini kauli ya wasat ni hii ya kuonyesha ya kwamba ile ambayo dalili imekuwa na nguvu katika kutoka kwa hawa wanawachuoni wanne au wengineo, basi mtu shikamana nayo. Falladhi fihi nassun au dhahirun la yutafatu fihi la madhhab, kwa lile ambalo ndani yake kuna nas au kuna kauli iliyo dhahir, basi hapa watu hawageukii kufuata madhhab. والذي لا من هذا ولا من هذا وكان لهم فيه كلام ورأى الدليل مع مخالفهم أخذ به. والأئمة في التحذير من تقليدهم وذم المقلد Ma'rufun mashhurun kalamuhu, mpaka mwisho maneno yake. Na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika majmuu fatawa yake juzuu 26 ukurasa wa 198 anasema, swali namba 85, aliulizwa kuhusu masala ya tamadhhub bimadhhab muayyan, akasema at-tamadhhub bimadhhab muayyan idha kana al-maqsud minhu anna al-insana yaltazimu bihadha al-madhhab mu'ridan amma siwahu sawa'un kana as-sawabu fi madhhabi au madhhabi ghayrihi fahadha la yajuzu wa la aqulu bihi. Kufuata madhhabu muayyan maalum, ikiwa makusudio yake ni kwamba mtu atajilazimisha katika jambo hili na madhehebu fulani, akayapuuza yote yasiyokuwa madhehebu yake bila ya kuangalia sawa iko katika madhehebu yake au katika madhehebu nyingine. Yani yeye anachoangalia madhehebu yake, jambo hili halijuzu na wala mimi silisemi, yani silikubali. Ama idha kana al-insanu yuridu an yantasib ila madhhabin muayyan liyantafi'a bima fihi min alqawaid wadhawabit, ama itakapokuwa mtu anakusudia kujinasibisha na madhhab muayyan ili apate kunufaika kwa yale yaliyomo ndani yake katika qawaid na dhawabit, walakinahu yaruddu dhalika lilkitabi wassunna, na ikawa anarudisha kwenye kitabu na sunna. Wa idha tabayyana lahu arrujhanu fi madhhabin akhar dhahaba ilayhi, na ikiwa imembainikia yeye kuwa na nguvu katika madhhabu mengine anayafuata, fahadha la ba'sa bihi, jambo hili halina ubaya. والعلماء المحققون كشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وغيره هم من هذا النوع. Kwa wanawachuoni wale muhaqiqun wenye kuihakiki mambo kwa dalili kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo, wao katika naui hii. Hum muhaqiquna lahum madhhab, asema hadha an-naw hum muhaqiqun lahum madhhab muayyan walakinnahum la yukhalifuna ad-dalila idha tabayyana lahum, lakini wao hawakhalifu dalili itakapokuwa imebainikia. Hivyo hivyo kuna kauli ya Sheikh Fuzani na wengineo katika wanawachuoni, na jambo hilo liko wazi. Kitu kingine cha kueleza, kudhihiri taasub katika madhahibi hizi karibu zote. Watu walikaa mbali na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashikamana na akwali za watu katika madhahibu, wakaanza kuminyana. Hawa wakaona madhehebu yao ni bora kuliko madhehebu nyingine, pakaingia taasub, dalili zikatupiliwa mbali au zikapindwa, watu wakazipindisha dalili ili zitie nguvu katika madhehebu yao. Hilo jambo lilitokea hasa hasa katika kuruni mutaakhira, karne zilizochelewa, zilizokuja mwisho mwisho. Kwa hiyo miongoni mwa maakhidhi tunaweza kusema na mambo ya kimakosa yanayotazamwa kwenye vitabu vya madhehebu mbalimbali, kwanza kuna mukhalafatu nususi thabita min alkitabi was sunna taassuban lilmadhahib. Hiyo tabia ilikuwepo, watu kukhalifu nususi zilizokuwa zimethibiti katika kitabu na sunna kwa sababu ya kutaasab na madhhab, wa taqdimu ar-ra'yi al-mahdh ahyanan alayha, na wakati mwingine kutanguliza rai tu juu ya nusus. Lakini katika mambo yaliyopelekea watu kufanya taasubi na madhhab, wakawa wamegandamana na madhhab, hawataki kuyaachia wala hawataki kufuata dalili, wakidhani kwamba yale walioshika ni haki. Kathratul ahadithi adh-dha'ifati wal mawdu'a, ni wingi wa hadithi dhaifu na hadithi mawdhu', walihtijaju biha, na kuzitolea hujja hadithi hizo, wastinbatu al-ahkam minha, na kuchukua hukumu katika hadithi hizo. Ikawa watu wamejijengea misimamo, lakini misimamo ile imejengwa kutokana na hadithi dhaifa au maudhua. Na mifano iko mingi tu, tukisoma kwenye vitabu tutakuja kuona kuna baadhi ya masaili imejengwa juu ya hadithi ambazo ni dhaifa. Usiseme kwamba sasa wanawachuoni wote, maelfu ya wanawachuoni wa hadithi walio katika madhehebu hukujua, umekuja kujua wewe. Hata Hanafia nao watasema hivyo, sisi na ulufu katika imma wa hadithi. Malikia nao watasema hivyo hivyo. Tena imamu wetu sisi Imam Malik ndio kamsomesha Imam Shafi'i. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua hadithi zaidi na wafuasi wake wakubwa.
Kina Al-Qanabi na wengine katika wanafunzi wake pia walikuwa ni maima katika hadithi, na maana wao walikuwa hawajui, na wao pia watasema hivyo hivyo, hawa watasema hivyo na watasema hivyo. Sasa nani atakuwa atakayemhukumu mwenzake na dini mmoja? Umefahamu? Kwa hiyo lakini lengo la kusema kwamba miongoni mwa sababu zilizopelekea kutokea taasub ni watu kushikamana na hadithi dhaifa na maudhua. Na wakati mwingine hizo hadithi dhaifa na maudhua zilizowekwa ndani ya vitabu, pengine hayo masala yenyewe si madhhabu, ni jitihadati za mutaakhirin. Madhhabu iko kinyume chake. Tunaona labda mfano katika hutuba zilizopita tulikuwa tunazungumzia masala ya binaa ala al-qubur. Kwani Imam Shafi msimamo wake albinaa ala al-qubur, msimamo wake ni upi? Haifai kujengewa, yakijengewa yavunjwe. Huo ndio msimamo wake, na ameeleza katika al-Umm. Wafuasi wajengea, mashekhe wao watetea. Sasa madhhabi au misimamo ya watu? Si madhhabi, misimamo tu ya watu, umeita usufi ndio umekuja. Sasa tofautishe baina madhhabi na usufi. Pengine una tarika yako mwenyewe, Alawia, sio Shadhilia, sio Qadiria, hiyo tarika yako wataka kuileta katika madhhabi ya Imam Shafi. Ishia huko, kuna tarika yako. Haya ni madhhabi ya watu, madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Sawa. Taqdimu aqwali mutaakhirin ala aqwali al-a'immati al-mutaqaddimin. Shida nyingine ilikuwa ni kuzitanguliza kauli za wanawachuoni waliokuja mwisho juu ya zile aqwali za wanawachuoni waliotangulia. Hii pia huu ni mushkila pia. Kaona vitabu vidogo vidogo vilivyoandikwa na vikubwa vikubwa, lakini vya mutaakhirin, watu kuanzia karne ya 8, ya 9, ya 10, 11, hao mutaakhirun waliokuja, ikawa kauli zao zitangulizwa kinyume na kauli za wale waliotangulia ambao wengine waliishi na Imam Shafi au wanafunzi wa Imam Shafi mwenyewe rahmatullahi ta'ala alayhi. Hii ikawa ni mushkila pia. Kadhalika katika mushkila mwingine ambao unajitokeza ni khuluu kathiri min alkutubi almadhhabiyya min aladillati alshar'iyya, ni kuepukana vitabu vingi vya kimadhehebu na dalili za kisheria. Maneno yatajwa tu. Kweli kuna baadhi ya wanawachuoni wameviandika vitabu vyao kwa ajili ya mubtadiin au kwa ajili ya awam. Mtu am amewekea tu masala kadha, furudhul wudhu'i na wasunanuhu mathalan, sunanul wudhu, sawa. Kadhalika ameandika pale nawaqidhul wudhu'i, kataja tu masala yale, mtu akisoma tu ajue. Lakini sasa ikiwa ndio utaratibu huo, kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, mtu akila anavyosoma mpaka amemaliza vitabu 10 hajakutana na dalili ndani yake. Na yeye ni talibul ilm. Talibul ilm atakiwa alelewe katika misingi ya adilla, kwa masala haya dalili yake ni hii, masala haya dalili yake ni hii, masala haya dalili yake ni hii, dalili hii ni sahihi, hadithi hii ni sahihi mathalan, au hadithi hii si sahihi, sahihi ni ile. Hiyo ndiyo njia sawa sawa, na hapo ndio utakuwa unalea vizuri. Kadhalika masala mengine ambayo yamepelekea, nitataja kwa haraka mengine, shuyuu taqlid al-a'ma, ni kuenea kufuata kwa upofu. Watu wafuata tu, hawana bahthi wala hawana taftish katika masala. Na mwanafunzi mustafid atakiwa tayari aingie katika masala ya kufanya bahthi katika mambo. Wewe ukishasoma misingi ya fiqhi na fiqhi yenyewe, ukasoma hadithi na misingi yake, ukasoma ulumu mbalimbali za kukusaidia, za lugha za kukusaidia wewe, watakiwa usome misingi ya kufanya utafiti na bahthi. Masala yoyote inayokujia, masala haya vipi? Kusanya. Ya kusanya masala haya na akwali za wanaochuoni, rejea vitabu vya wanaochuoni katika masala hayo. Mfano katika madhhabi ya Shafi'ia, vitabu ambavyo ni mu'tamad katika madhhab, kusanya aqwali, je, ni kauli ya imamu au si kauli yake? Ha? Hivyo katika madhhab ya Hanafia, Malikia na mengineyo, lete kauli, angalia wametoa dalili katika masala haya, wamekhtalifiana wapi na kwa nini wamekhtalifiana. Sababu kujua madhhab vizuri sana kujua pia sababu al-khilaf. Na khilafu haziko aina moja, kuna khilafu nazil na khilafu al-ali. Khilafu nazil ni ile ambayo iko ndani ya madhehebu, ndani ya madhehebu moja wanaochuoni wamekhtalifiana. Kwa nini wamekhtalifiana?
Ukitoka nje ya madhhabu, labda katika kauli hiyo wanawachuoni wamekhtalifiana. Kwa nini wamekhtalifiana? Kwa dalili hii, hawa walielewa hivi na hawa wakaelewa hivi, au hawa walishikana na hadithi hii ambayo ni sahihi na hawa pia wameshikana na hadithi hii ambayo hii ni sahihi, lakini hii ni nasikh na hii ni mansukh. Au hawa wameshikana na hadithi dhaifu na hawa wameshikana na hadithi sahihi. Sasa utachukua ipi? Utabaki sasa, kwani yeye hakujua kama hii ni dhaifu? Hakujua. Utakosema nini? Hayo utakosemeje sasa baada ya hapo? Kwa hiyo taklidul a'ma ndio imewapelekea watu katika jambo hili. Sasa watu wakaingia kwenye mizozo, na hasa baina madhhabi ya Shafi'ia na Hanafia. Mahanafi na Mashafi wamezozana kwa muda mrefu sana, hasa katika usuli mutaakhira. Hawa wakimsifia imamu wao na wakimsifia imamu wao, hawa wakisifia madhehebu yao na wakisifia madhehebu yao, na wakakhalifiana katika masala mengi. Hatusemi kwa taasub, katika masaili mengi waliokhalifiana, madhhabi ya Hanafia imezidiwa nguvu na Shafi'ia, kwa sababu wao wana msingi wa takdimu rai. Madhhabi imejenga katika rai zaidi kuliko katika misingi ya hadithi, lakini si yote. Lakini pamoja na hivyo watu wote wanazingatia kwamba ni katika ahlus sunna. Sasa ukisoma kwenye hiki kitabu ambacho tutakisoma kuanzia leo baada ya asri tukimaliza safina hii Muqaddimatul Hadramiyya, ukisoma mule ndani al-Imam al-Allama huyu Abdullah bin Abdurrahman Bafadhli al-Hadrami, huyo amefariki mwaka 918. Katika kitabu chake hiki alipokuwa akizungumzia masala ya fadhila za swala ya jamaa, akasema wal jamaa'atu lirijali fil masajidi afdalu illa idha kanat al jamaa'atu fil baiti akthara wama kathurat jama'atuhu afdalu illa idha kana imamuha hanafiyya au fasiqan au mubtadi'a. Maneno yake yasema jamaa kwa wanaume kuswaliwa misikitini ni bora zaidi, isipokuwa kama ikiwa jamaa nyumbani ina watu wengi. Hili swala kwa jamaa nyumbani na watu wengi pia Imam Shafi amelipinga ili kwenye al-Umm, na kia ametaja kama ndio madhehebu. Hii ni rai yake tu, kwamba sasa kwa nini mswali nyumbani? Kwamba nyumbani kuna watu wengi, labda nyumbani kuna watu 200, msikitini kuna watu 20. Kwa nini wasiende msikitini? Bado jamaa ya msikitini itabaki kuwa ni bora hata kama jamaa nyumbani ina watu wengi. Lakini pia akasema ile ambayo imekithiri jamaa yake ndiyo bora zaidi, isipokuwa kama imamu wake akiwa ni mhanafi. Kama msikiti huo imamu wake ni mhanafi, afadhali ukaswali nyumbani, kule itakuwa bora zaidi kuliko kwenda msikitini. Dini iko wapi sasa? Kuna dini tena? Hii ni taasub ya kimadhhab, iko katika al-Muqaddima, tunaona katika babu bayani fadhili salati jamaa. Kadhalika katika Kanzu Raghibin ya Jalaluddin al-Mahalli, alifariki mwaka 864, alipokuwa akielezea sababu za sijatu shukri, kwamba wewe ukitaka kusujudu kwa ajili ya kumshukuru Mola wako, akasema katika moja ya sababu za kushukuru ni ru'yatul mubtala, ni kumuona mtu aliyeonjwa, aliyepewa mtihani, aliyejaribiwa, kazamini, kama yule mwenye uwete, maradhi yani yaliyomweka chini kwa muda mrefu kitandani, ukimuona yule utakiwa umshukuru. Au asi, au kumuona asi, usujudi sijatu shukr. Akasema wa minhu al-kafir, na miongoni mwa hao vile vile katika sababu za kusujudu sijatu shukri ni mtu kumuona kafir. Wa shafi'iyun yara hanafiyan yashrabu nabidhan, na mshafi pale atakapomuona mhanafi anakunywa nabidh, sujudu sijatu shukri. Kwa hiyo hizi ni lugha zimekuja kwa tahassub. Bali al-Imam Sawi katika hashia yake ya Al-Jalalain yeye amekwenda mbali zaidi, akaleta taasub ya hali ya juu, lakini ndani ya madhehebu nne. Katika tafsiri ya kauli yake Allah aliposema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha, mpaka mwisho wake Al-Kahf aya 23 na 24, akasema inna man kharaja 'anil madhahib al-arba'a fahuwa dhalun mudhill, yoyote atakayetoka nje ya madhehebu nne huyo ni mpotevu, dhalun ni mpotevu, mudhillu mwenye kupoteza.
Maadamu umetoka nje ya madhehebu nne, wewe ni mpotevu. Walau wafaqa as-sahaba, hata kama ameafikiana na sahaba, labda kuna kauli ya Ibn Abbas yasema hivi, pia wewe ni mpotevu. Wal hadith sahiha, hata kama akiafikiana na hadithi sahihi, iko hadithi sahihi yasema hivi, lakini wewe ukaacha madhehebu ukafuata hadithi, wewe ni dhalim mudhil. Wal aya, na hata akiafikiana na aya. Warubama addahu dhalika ila al-kufr, nasema huenda ikampeleka kwenye ukafiri sasa, lianna al-akhdha bi dhawahir al-kitab was-sunnah min usul al-kufr. Allahu al-musta'an. Sasa tutafanyaje? Makadirio yetu hayakwenda sahihi kwa sababu muda umesogea, kusijamaliza na kitabu hatujakianza. Kuna istilahati za Shafiia inshallah tutakuja kuzitazama kwenye darasa nyingine, lakini popote tutakapokuwa sasa hivi itabidi tuanze kidogo kusoma Matnu Safinatun Najah inshallah. Yani baada ya maelezo haya tutakuja tena kipengele kingine, istilahatu Shafiia, tutataja kidogo alafu tuendelee na Matnu Safinatun Najah.